Elie Mpanzu Kibisawala ni kwamba ameshamalizana na wekundu wa Msimbazi Simba, na kwamba mambo yakienda vizuri yeye atakuwa ni miongoni mwa nyota atakaojumuishwa katika kikosi cha klabu hiyo kufikia usajili wa dirisha dogo Januari mwaka 2025, yaani wakati ambao mzunguko wa kwanza utakuwa umekamilika na kuanza kwa mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kama hilo likifanyika, maana yake ni kwamba Simba watakuwa wamejiongezea uimara, nguvu katika eneo lao la safu ya ushambuliaji, kwa sababu Elie Mpanzu Kibisawala anafahamika vizuri. Yeye ni mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye taarifa zinaeleza kwamba hivi sasa yuko huru baada ya kuitumikia klabu ya AS Vita katika msimu uliopita 2023-2024 kwenye Ligi Kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na michuano mingine mbalimbali. Huyu Elie Mpanzu Kibisawala, Elie Mpanzu Kibisawala, umri wake kwa sasa ni miaka 22 kwa sababu alizaliwa Januari mosi mwaka 2002. Kwa hiyo sasa hivi ana miaka 22. Urefu wake ni futi 5 na inchi 6. Baadhi ya vyanzo vinaeleza mpaka uzito wake kwamba kwa kawaida huwa uzito wake hivi sasa huwa ni around kilo 65. Inaweza kuwa kuna plus au minus, lakini ni kilo 65. Guu lake lenye nguvu zaidi, foot. Guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Nafasi ambayo hupendelea kucheza na huleta matunda ni katika winga, hususan winga wa kulia, akiwa guu lake lenye nguvu zaidi la kulia. Pale katika klabu ya AS Vita alikokuwa akichezea msimu uliopita, alikuwa akitumika kama orthodox winger, yani winga ambaye anatoka kwenye upande ambao guu lake lenye nguvu ndiko liliko. Hata hivyo, wakati mwingine huwa anakwenda kushoto na kuwa kama inverted winger, kwa maana kwamba anatokea upande ambao guu lake lenye nguvu halipo huko. Akiwa anatokea kushoto, mara nyingi ana cut in kwenye kushambulia, anaingia ndani na kisha kupata nafasi ya kuliona lango la wapinzani na kutumia guu lake lenye nguvu zaidi la kulia kwa ajili ya kupiga mashuti na kufunga. Lakini Elie Mpanzu, ingawa guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, wakati akitokea kulia pia hufanya jukumu lile lile la inverted wingers, mawinga ambao hutokea upande ambao miguu yao yenye nguvu haipo huko. Ni kwa sababu gani? Ana uwezo wa kuingia ndani kutokea upande wa kulia na kisha guu lake la kushoto akalitumia kupiga mipira na kufunga, ama wakati mwingine kutoa zile diagonal passes, pasi mshazare kwenda kwa wenzake na kufunga. Elie Mpanzu katika Ligi Kuu ya Kongo msimu uliopita 2023-2024, yeye alikuwa ni miongoni mwa nyota waliong'ara sana. Kwa sababu gani? Mpaka ligi inakamilika, AS Vita walifunga mabao 36. Kivipi? Ni kwamba kwa taratibu za Kongo huwa kuna makundi mawili, kundi la kwanza na kundi la pili, katika kutengeneza ile wanaita main, ambapo kunakuwa na timu 10 10 na kisha timu nne nne za juu katika kila kundi zinakutana tena katika playoffs ambazo mwisho wa siku hupatikana bingwa wa Ligi Kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa AS Vita katika lile kundi la kwanza lile ambapo kunakuwa na makundi mawili, raundi ya kwanza inayohusisha makundi mawili yenye timu 10 10, AS Vita walimaliza wakiwa wamefunga mabao 23, halafu wakawa ni miongoni mwa klabu nne zilizofuzu kwa kushiriki wanaita championship, ambako huko hupatikana bingwa wa Ligi Kuu ya Kongo. Kule nako AS Vita ikafunga mabao 13, jumla mabao 36. Sasa katika mabao haya 36, zaidi ya asilimia 55 yalimhusisha Elie Mpanzu kwa maana ya kufunga na kutoa pasi saidizi za mabao. Alifunga mabao around 10 na kisha kutoa pasi saidizi za mabao around 10, takriban mabao 20 plus alichangia katika klabu ya AS Vita, ambapo ndipo tunapoona mchango wa jumla ukiwa takriban asilimia 55 ya mabao yote yaliyofungwa na AS Vita, ama kwa kufunga yeye mwenyewe kwa staili ile anatoka kuielezea, akiingia ndani na kupiga mashuti mkunjo, tunasema zile curving shots, ama au carrying, au wakati mwingine akitoa pasi saidizi za mabao na wenzake kufunga. Ndipo unapoona zaidi ya asilimia 50 yeye anahusika katika kuwadhuru wapinzani.